Sasa hayo ni maendeleo ya teknolojia. Sasa matokeo yake ni kwamba hii teknolojia rahisi imefanya watu sasa wakawa na uwezo wa kununua vyombo ambavyo vinaweza vikapiga kelele kubwa bila kujua kwamba wanaathiri afya zao. Makelele yanaathiri afya kwa namna mbalimbali. Kwanza inaleta uziwi, lakini vile vile unasumbua watu ambao wanaumwa. Mtu anaweza ukapiga hapa akawa na ugonjwa wa moyo akaathirika. Lakini vile vile kuna watu ambao unakuta ni watoto wadogo, maumbile yao ni madogo. Ukiangalia watoto wachanga, zile ngoma za kwenye masikio sio kama ya mtu mzima kama mimi. Unapopiga sauti kubwa iliyopitiliza viwango, moja kwa moja unamwathiri yule mtoto. Alafu tunaanza kujiuliza kwa nini siku hizi tuna viziwi wengi. Hapana, viziwi wanakuwa wengi kwa sababu ya shughuli zile ambazo sisi wenyewe tumechangia. Na ndio maana kanuni imewekwa rasmi kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu kwamba watu wasizidi viwango kadhaa, desibeli 40 kwa upande wa mchana na desibeli 50 kwa upande wa mchana, desibeli 40 kwa upande wa usiku. Usipige kelele zinazozidi viwango ili jamii inayohusika isiathirike na shughuli unazozifanya. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko kwenye kampeni na nafikiri ndani ya wiki hii na wiki ijayo na mikakati. Sasa hiyo mikakati sisi tunataka tuwafume kwanza watu ambao watakuwa chambo. Sasa watakao kuwa chambo hao ndio tutaenda kwa interview tena, wewe mwenyewe tutakuita, waandishi wa habari tutawaita, mtaongea nao hao ambao watakuwa ni chambo. Basi baada ya hapo tutakachoomba ni kwamba waandishi wa habari mtakapoanza kusikia kelele, hebu tuungeni mkono, kwa sababu hii kero ya jamii imekuwa kubwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi za viongozi, mabalozi, mpaka kwenye nyumba za wakazi wa kawaida, mpaka kwa watoto wadogo. Sasa ifike mahali ambapo tumeelimisha vya kutosha, vipindi zaidi ya 51 tumeweza kuviweka kwenye runinga kujaribu kuelimisha madhara ya kelele kwenye jamii, lakini wananchi wengi wameelewa, lakini kuna wachache ambao ni wakaidi. Sasa kwa wale ambao ni wachache wakaidi, basi sheria ipo na kanuni ipo ambayo inaelezea adhabu gani ambazo watapaswa kupewa tutapokuja kuona kwamba wamevunja na kukiuka hizo sheria. Mikakati iko ya aina nyingi. Okay, mikakati mmojawapo ni elimu. Okay, hilo ndio kubwa kuliko yote. Okay, na katika hili la mkakati wa elimu, okay, tunajaribu kuelimisha wananchi waachane na ukataji wa miti hovyo, okay, ili waweze kutumia njia mbadala. Lakini wakati huo huo tunaendelea hakikisha kwamba nishati mbadala ikiwa ni pamoja na majiko ya gesi rafiki, okay, pamoja na umeme vinapatikana kwa karibu zaidi kwenye maeneo ya wananchi. Lakini nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa sababu wote tumeona REA. REA hakuna mtu asiyejua REA. Okay, ni nchi chache sana katika Afrika ambazo zimeweza kufikisha huduma ya umeme mpaka kwenye ngazi ya vijiji, mpaka kwenye ngazi ya vitongoji. Lakini vile vile kutoa huduma hii kwa gharama nafuu, na serikali imefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba kila mahali ambapo mtu anataka kuwekewa umeme, umeme hauko mbali kutoka sehemu aliyopo. Hiyo ni moja ya juhudi za kujaribu kupunguza utegemezi wa matumizi ya mkaa pamoja na kuni kwa upande wa jamii, hasa maeneo ya vijijini. Lakini tutakapopata ili bwawa la Julius Nyerere litakapokuwa limekamilika, nafikiri wengi mmesikia hotuba mbalimbali za viongozi wetu zikisisitiza kwamba umeme wa maji ndio umeme ambao ni nafuu pamoja na umeme wa gesi. Nia ni kwamba umeme upatikane kwa wingi ili mtu yule wa chini ambaye alikuwa akitegemea mkaa aone faida ya kutumia zaidi umeme na gesi, ili hatimaye misitu yetu iendelee kukaa, lakini vile vile tuachane na matumizi ya mkaa.